Baadhi ya dawa za kulevya zinazoaminika kutumiwa na wanafunzi kisiri shuleni ni pamoja na pombe, sigara na bangi. Vileo hivi vyote vikiwa kinyume na sheria, haswa kwa wanafunzi walio chini ya miaka 18. Bangi ikiwa na kifungo cha miaka 8 gerezani iwapo mtu atapatikana akitumia au hata kufanya ulanguzi. Vurugu zilizoshuhudiwa katika shule nyingi baada ya ufunguzi uliofuatia shule kufungwa kwa muda mrefu kutokana na janga la korona zilipelekea dhana kwamba baadhi ya wanafunzi walikuwa wanakumbwa na kuchanganyikiwa kutokana na kukosa dawa hizo walizozoea shuleni. Washikadau wakikaa kimya kimya kuhusiana na suala hili.
Where when you're in a crowd, the mob psychology, you run with the crowd. Yes, when you're alone, you will know there are consequences. But when you're many, you the peer influence where you motivate each other to do something. Probably that is what is happening in school.
Sasa inaibuka kwamba matumizi ya dawa za kulevya hufanyika miongoni mwa wanafunzi, kwani wanafunzi hupokelewa katika hospitali za umma wakikabiliana na athari za kiafya za matumizi ya dawa za kulevya.
Situation in secondary schools. The survey showed that 23.4% of the students have ever used alcohol, 17% had ever used miraa, 16.1% had ever used prescription drugs, 14.4% have ever used tobacco, 7.5% have ever used cannabis, 1.2% have ever used heroin.
Vijana wengi wanaojiunga na mipango ya matibabu ya dawa za kulevya katika hospitali nyingi husema kuwa bangi ni dawa ya pekee wanayotumia. Na vijana ambao hubaini dawa nyingine kama dawa yao ya msingi ya kulevya mara nyingi husema wanatumia sigara na pombe. Hofu kuu walionayo wahudumu wa afya wanaohudumia vijana hawa ni kwamba vijana hawa wana uwezekano wa kuwa waraibu kabla ya kufikia umri wa watu wazima.
But as a practicing physician, I can tell you for sure that a child will not do what you say. A child will do what you do. Say, for example, you are an archbishop and you preach to the child five times a day, alcohol is bad, but you take it in the morning.
Je, kuna uwezekano kuwa matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi ni jambo lisilopewa umuhimu wa kutosha na washikadau katika sekta ya elimu? Damaris Kitavi, Undugu na Elimu.